Tunashukuru Mungu kwa wakati wa leo. Tushukuru Mungu kwa kila jambo. Na ujumbe ambayo tunayo inapatikana katika waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, ile sura yake ya 4 na mstari wa kwanza hadi 3.
Neno la Mungu linasema hii: na kuamuru mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakayewahukumu watu walio hai na wafu, na kwa sababu anakuja kutawala akiwa mfalme. Hubiri huo ujumbe, sisitiza kuutangaza, iwe ni wakati wa kufaa na wakati usiofaa. Karipia, onya na himiza watu ukiwafundisha kwa uvumilivu wote. Amen.
Amina. Amina. Tunasikia ujumbe ambayo tunayo, na ukiona kwa hii mstari wa 4, mstari wa 4 inaendelea kusema, na utajiepusha kuwasikiliza, uwaagize kusikiliza yaliyo kweli na kuzigeuzia hadithi za uongo. Hiyo mambo nayo usisikilize, ile mambo ambayo hadithi za uongo. Tumesikia ujumbe ambao tumepata kwa leo ni kuhubiri Injili wakati unayofaa na wakati isiyofaa. Ni agizo, yani ni kushurutisha. Yeye Paulo anaambia Timotheo, amemwamuru, amempatia order ya kuhubiri Injili wakati unaofaa na wakati isiyofaa. Tumepewa oda ya kuweza kuhubiri Injili wakati unayofaa na wakati isiyofaa, wakati wa furaha, wakati wa kilio, wakati wa vita, wakati wa amani. Tuhubiri Injili wakati wowote ule, iwe matatizo, iwe furaha, iwe nini, tuhubiri Injili. Yaani tatizo, uchungu wa maisha, kifo au uzazi na mambo mengine, ndoa ama furaha zingine zisitutoshe katika kuhubiri Injili. Shida isitutoshe katika kuhubiri Injili. Tuhubiri Injili kwa wakati unayofaa. Ndiyo neno la Mungu linasema hapa. Tena tushaurie, tuonye na kukemea kwa upole wowote, kwa sababu walio wengi kwa siku hizi za mwisho, unapoenda kuwashauri, unawashauri tu, wanaweza kusema kama usihukumu, usije ukahukumiwa. Kuna kushauri na kuhukumu. Kuhukumu ni ukamatia mtu hatua, kumkamatia hatua jijema, lakini shauri conseil iko tofauti na jijema. Ila kwa yeyote wale ambao tayari adui ameteka, wanakamata hiyo nena. Unapomshauri anaona kama unamhukumia, kwa sababu wanapenda mambo yao. Watu wa siku za mwisho hawapendi shauri, hawapendi kuonywa, hawapendi kukemewa. Wakikemewa mkanisa wanakimbia, na ndio maana watumishi wengi ambao wanatarajia kupata mapato kupitia Wakristo ambao wanawahubiri hawapendi kukemea dhambi. Wanajua wanapokemea dhambi, Wakristo wale wafanya zile dhambi watakimbia, na wanaenda kufanya makundi makundi yao kufatana na nia zao, kufatana na tamaa zao, wanatafuta walimu ambao watawafundisha. Ndio Paulo anaendelea kusema pale chini. Na sasa neno la Mungu ambayo linatuambia hivyo, wewe ambaye umenisikia leo, wewe ambaye umenifuata leo, uhubiri Injili wakati wowote ule. Iwe wakati wa shida, hubiri Injili. Iwe wakati wa furaha, hubiri Injili. Iwe wakati wa vita, hubiri Injili. Iwe wakati wa amani, hubiri Injili, wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tunaishi siku za mwisho ambazo ni hizi kabisa. Ni lazima tuhubiri watu Injili, kwa sababu adui tayari ana vikundi vingi ambavyo ameingiza kanisani. Kwenye kwaya kuko watumishi wake, kwenye wahubiri, kwenye mapasteri, kwenye manabii, Watumishi wake. Yaani kwa siku hizi wengi wanaingia kanisani, kila kikundi, kuna kikundi ya Kristu umo umo na kuna kikundi ya Ibilisi umo umo, kwa sababu Mungu ndio anachunguza mioyo, ndio anawajua zaidi. Na lakini na Yesu anasema, neno la Mungu anasema mtawatambua kwa matendo yao. Unaona matendo yao haifanani na Injili, haifanani na ukweli wa neno la Mungu. Na unapomuonya utajua mtu mwenye tayari amekinai neno la Mungu, neno la Mungu amelitupa kabisa. Unapomshauria, unapomuonya huyo mtu kabisa, unasikia yeye anaanza sema wanamhukumia huyo mtu, ujue tayari ameondoka. Lakini kila mtu ambaye angali kwa msafara ya kwenda mbinguni, hata wamshaurie, bakimkemea, bakimuonya, yeye anakuwa mwepesi wa kuweza kusikia na kutubu. Daudi mfalme wakati alipoua Uria, ujumbe Nathan alimwendea, na wakati alimwambia Daudi, walipomwambia kama ni yeye, pale pale alishuka. Alishuka ni mfalme, lakini alishuka mbele ya nabii, alishuka mbele ya mtumishi wa Mungu. Lakini kwa siku za leo, uambie mwenzenu Mkristo, uambie mfuasi mwingine wa kanisa ambao mnashiriki pamoja, unapomuonya anasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Kuna kuonya na kuhukumu. Kuhukumu ni jijema, ni ukamatia mtu hatua, lakini kushauri ni kumwambia hii yenye unaenda amo haiko nzuri. Na kukemea nayo iko. Na hivyo ndiyo safari yetu ya kwenda mbinguni. Katika safari ya kwenda mbinguni, kwa siku hizi kanisani kuna vikundi viwili, na hivyo vikundi viwili, hii kundi ya Ibilisi tayari inameza kabisa, inameza watu wengi. Kundi ya kwenda mbinguni inakuwa chache kanisani, na ndivyo Yesu alisema ni wachache wataingia, na anasema yani ni njia ni ndogo sana yenye kusongwa ambayo inaenda mbinguni, lakini ile ambayo inaenda upotevuni ni kubwa, ni pana. Watu wanaingia kiholela, kila mwenye dhambi anaingia humo, wasengenyaji, wenye chuki, fitina na ugomvi wa sharati, na wale wote wauaji wako humo humo. Wale wengine ambao wanatii neno la Mungu ni wachache, wanaosikia neno la Mungu na kujitenga na dhambi ni wachache. Kwa hiyo tuhubiri watu Injili, tujue kwa kweli sisi sote ni watu kutoka mdunia, tuko hapa duniani kwa muda ili tutayarishe kwenye tutaenda. Tulizaliwa ili tutayarishe kwenye tutaenda, na mwenye anatayarisha mubaya kwenye ataenda kwenye alitayarisha. Akitayarisha mubaya anaenda kwa shetani, mwana tayarisha mzuri.